Habari za wakati huu mwana SnS popote pale ulipo, karibu tena katika makala 360. Jina langu ni Frederick Bundala, mwandishi wa makala hii ni Frank Lachman. Akiwa ni mzaliwa wa Queens, New York nchini Marekani, Curtis James Jackson wa tatu aka 50 Cent amekulia katika mazingira magumu sana. Mama yake mzazi ambaye alikuwa mfanyabiashara wa dawa za kulevya aliishia kuuawa akimwacha 50 Cent akiwa na umri wa miaka 8 tu. Mtoto huyu akaishia kulelewa na babu na bibi yake. Hatimaye 50 akaishia kujihusisha na magenge na biashara ya dawa za kulevya akiwa na umri mdogo kabisa, miaka 12 pekee. Malezi magumu, maisha aliyopitia, maumivu, ugomvi na bifu ambazo zilitaka kuchukua maisha yake na ustahimilivu wake baadaye ukawa msingi wa kujitengeneza kama alivyo sasa. 50 Cent anatoa picha halisi ya nini maana ya hustle harder, hustle smarter. 50 amejifunza kuishi na kustawi katika hali ngumu zaidi, njia ambayo amekuwa nayo katika maisha yake ya utu uzima pia. Kwa jinsi 50 alivyojiingiza katika tasnia ya sanaa ya muziki na kujiletea mafanikio, inatia hamasa kumfuatilia nguli huyu ambaye kwa sasa anafanya vizuri katika wigo mpana wa tasnia ya biashara na uwekezaji huko Marekani. Ni jeshi la mtu mmoja. Kifupi, 50 haogopi kujaribu. Nini siri ya mafanikio ya 50 Cent? Akiwa na miaka 49 kwa sasa, 50 Cent amekuwa na miradi ya biashara yenye mafanikio makubwa. Ukiachilia nguvu yake katika muziki ambao haufi masikioni mwa mashabiki wake wengi kote duniani, 50 amewekeza fedha zake katika tasnia nyingi tofauti. Nguvu yake katika biashara imesambaa kwenye tasnia ya sanaa ya uigizaji, muziki, utayarishaji wa filamu na tamthilia ambazo zinafanya vizuri sokoni, For Life, Power, BMF na kadhalika. Amejikita katika biashara ya viatu, mavazi, manukato, pombe, magame katika simu, programu za simu, uchapishaji wa vitabu, headphones, maji, pamoja na kuwekeza katika virutubisho vya lishe. 50 Cent is a whole package. Akili nyingi katika biashara zake zinamweka katika upande ambao unawatisha mahasimu wake. Forbes inamtaja 50 kuwa na utajiri wa dola milioni 45 pekee kwa mwaka huu 2024. Je, uwekezaji mkubwa alionao unamweka 50 katika hatua ipi ya kuingiza mkwanja? Ni kweli ana utajiri huu kama isemwavyo? Sawa, utajiri wake si wa kushtua kabisa. Lakini kuna nini nyuma ya pazia, kitu kinachomweka 50 Cent kama moja ya wawekezaji na wajasiriamali wakubwa ambaye kwa sasa anazidi kuacha hoi mahasimu wake? Katika makala hii tutaangazia kwa kina kazi zake nyingi kubwa na uwekezaji wake usio na mipaka. 50 Cent amekuwa gwiji wa uvumbuzi na mfano wa kuigwa kwa wafanyabiashara kila mahali. Ubia wake muhimu zaidi wa biashara zake umemuingizia mabilioni ya pesa. Mpango Vitamin Water na ujio wake katika TV na filamu unamweka juu ya kilele. Na hili linawatisha watu wengi katika biashara na uwekezaji. Tega sikio kujua mengi. Uwezo wa kibiashara wa 50 Cent ulianza kung'ara punde alipoanzisha lebo yake mwenyewe ya G-Unit Records mwaka 2003. Lebo hiyo ilitia saini wasanii kadhaa waliofanikiwa akiwemo Lloyd Banks, Tony Yayo na Young Buck. Kupitia lebo yake aliweza kuuza kopi za albamu nyingi kidunia. Hakuishia hapo. Mwaka 2005, 50 Cent alizindua kampuni ya G-Unit Clothing Line kwa ushirikiano na Marc Ecko Enterprises ambayo iliingiza mamilioni ya mapato. Biashara yake muhimu zaidi ilikuja mwaka 2004 aliposhirikiana na kampuni ya vinywaji ya Glacéau kuunda kitu kilichoitwa Formula 50. Hii ilikuwa ni formula yenye ladha ya zabibu ya brand maarufu ya Vitamin Water. Mwaka 2007, Coca-Cola ilinunua kampuni ya Glacéau kwa dola bilioni 4.1 Na 50 Cent aliripotiwa kutengeneza dola milioni 100 kutokana na faida ya mpango huo, na hili lilimfanya kuimarisha hadhi yake kama mjasiriamali mwenye busara. Huu ndo kwanza ulikuwa ni mwanzo tu wa fursa zake nyingi za kibiashara zenye faida. Akili za 50 katika biashara zilimpeleka hadi kutengeneza ubia na kampuni ya manukato na bidhaa za mwili ya Right Guard, kuanzisha brandi yake ya perfume Pure 50 RGX. Katika kitu kingine alichonacho msanii huyu nguli ni kwamba anapenda sana kujitoa na kuanzisha kampeni, hasa katika masuala ya afya. Katika kampeni yake ya mapambano dhidi ya ugonjwa wa ukimwi, alitengeneza kondom za Magic Stick. Pia alitia saini mkataba wa miaka mingi na kampuni ya Steiner Sports, kampuni ambayo husaidia makampuni kutumia nguvu ya michezo kukuza biashara zao. Akiwa na kampuni ya viatu ya Reebok, 50 Cent alisema, kwa muda wangu wote na RBK, yani Reebok, nilipata faida ya dola milioni 80 kutoka kwa uwekezaji wangu. 50 alizidi kutengeneza pesa nyingi kupitia akili, mbinu na uwezo wake adimu wa kuteka wabia na wadau mbalimbali kwa kutumia mawazo yake mazuri na ya kitofauti katika nyanja ya biashara. Alianzisha kampuni mbili za utengenezaji wa filamu, G-Unit Films na Cheetah Vision mwaka 2009. Mwaka 2014, 50 akawa mwanahisa wa FN Vodka ambayo inatengenezwa nchini Uholanzi, kisha akawekeza kiasi kikubwa cha pesa katika kampuni yake binafsi ya Sire Spirits LLC ambayo aliitumia kusambaza bidhaa zake. Sire Spirits LLC ni kampuni ya vinywaji yenye vilevi ambayo anaimiliki. 50 hakupoa. Mwaka huo huo 2014 alitia saini mkataba mkubwa wa dola milioni 80 na Frigo Revolution Wear, chapa ya chupi za kifahari ambazo zinauzwa kwa takriban dola 100. Ni kampuni ambayo mpaka sasa inamtambua 50 Cent kama mbia wa muhimu. Ripoti zinasema katika kipindi hiki 50 Cent alitengeneza faida ya dola milioni 300 ndani ya miaka miwili tu. Zack O'Malley Greenberg, mhariri mkuu wa Forbes, aliliambia gazeti la The Post. Hivi leo 50 Cent anatajwa kama msanii na mjasiriamali ambaye daima amekuwa mzuri sana katika kutumia fursa na kunufaika nazo. Mwaka 2020, miaka 17 tangu kuachiliwa kwa albamu yake ya kwanza Get Rich or Die Trying, mwigizaji, rapa na gwiji huyu alipokea nyota kwenye Hollywood Walk of Fame. Hii ilimaanisha kwamba mchango wake na kujitoa kwake ni mkubwa, wenye tija na hamasa kwa vizazi vichanga. Marafiki zake ambao ni pamoja na Eminem na Dr. Dre walikuwepo kumuunga mkono katika hafla iliyojaa nyota wengi wakubwa. Lakini pamoja na mafanikio ya biashara zake nyingi ambazo zilikuwa zinampa faida na pesa nyingi, kuna kipindi katika taarifa zilizowashtua mashabiki wengi duniani kote, 50 Cent alitangaza kufilisika akisema kuwa ana deni la dola milioni 36. Kwa mujibu wa TMZ. Wataalamu wa masuala ya fedha walitoa maoni yao na ikaonekana kuwa uwekezaji wake na biashara zake nyingi ulikuwa ukienda vibaya. Hii ni kutokana na matumizi mabaya na ya kizembe ya faida. 50 alinunua majumba ya kifahari, ardhi na msululu wa magari ya kifahari. Pamoja na biashara zake nyingi kuanguka, inashangaza kwamba 50 Cent aliibuka mapema na haraka kuliko ilivyotarajiwa na kujiondoa kwenye hatua mbaya ya kutaka kufilisika. Ndani ya miaka miwili tu, ikiwa ni Februari mwaka 2017, 50 Cent aliripotiwa kulipa madeni yake yote. Wengi wakajiuliza, hii ilikuwa ni mbinu ya kuwachanganya mahasimu wake ama vipi? Hakika majibu yalikosekana. Zaidi mashabiki wengi wakaishia kumuona 50 Cent akiinuka toka mavumbini na kushinda hatua yake ya kutaka kufilisika. Aliwezaje kunyanyuka? Kwa kifupi, hii ndio mbinu aliyoitumia. Kama ilivyo kwa mpambanaji, hasa unapomsema 50 Cent, alifikiria jinsi ya kutumia akili ya kibiashara na fedha chache alizobakiwa nazo kudhibiti hali aliyokuwa anapitia. Mwaka huo 2015, 50 aliwasilisha ombi la Chapter 11 Reorganization na kujitetea mbele ya mahakama kwamba jumla ya deni lake lilikuwa ni dola milioni 36 na deni hili haliendani kabisa na mali yake ambayo ilikuwa ni chini kabisa ya dola milioni 20. Kulingana na kanuni za National Bankruptcy Chapter 11 of the Bankruptcy Code, inaruhusu watu binafsi kutafuta nafuu kutokana na madeni yao na hutumia kanuni hii kusogeza siku mbele, hasa wanapopanga upya mikakati ya kampuni yao au maisha ya kifedha au biashara zao. Kanuni hii huwapa neema ya kuwalipa wadai wao katika kipindi cha miaka 3 hadi 5. 50 alilipa madeni yake mapema kuliko ilivyotarajiwa, na watu wengi ambao walikuwa wakisubiri anguko lake wakaishia kufyata mkia. Na huu ukawa ni wakati wa kuzaliwa upya kwa 50 Cent. Hasira zaidi na msukumo wa maana ya hustle harder, hustle smarter ilivamia kichwa chake, na hapa tukamwona mtu mpya ambaye lengo lake lilikuwa ni moja tu: I want to show them who is the boss. Miaka kadhaa baada ya kuibuka kutoka katika tundu la kutaka kufilisika, 50 Cent aliingia Hollywood na kujaribu tasnia ya uigizaji na akajikita katika utayarishaji. Hapo awali alijaribu pia katika kuigiza na akapewa uhusika katika filamu kadhaa kama Get Rich or Die Trying, Entourage, All Things Fall Apart na kadhalika. Lakini kadri siku zilivyozidi kwenda, 50 Cent akawa nyuma ya pazia kama mtayarishaji. Mwaka 2018 aliweka wino kwa mkataba wa miaka 4 wenye thamani ya dola milioni 150 na kampuni ya matangazo ya televisheni ya Starz kwa kuirusha series yake pendwa ambayo hakika mpaka sasa imempa mafanikio makubwa sana. Power ikawa moja ya mfululizo wa season ambayo inazidi kuteka tasnia ya filamu Marekani na kote duniani. Mbali na kujikita katika televisheni, 50 Cent pia alizidi kuiendesha vyema miradi yake na makampuni yake ya vinywaji vyenye vilevi kwa kutumia chapa zake mbili za pombe, Le Chemin du Roi na Branson Cognac. Bidhaa hizi husambazwa kupitia kampuni yake ya usambazaji ya Sire Spirits. Itakumbukwa pia juhudi zake za kwanza zilikuwa ni ushirikiano na FN Vodka, lakini inasemekana aliuza hisa zake kwa faida ya dola milioni 60 kutoka kwa kampuni hiyo. Katika miaka zaidi ya 25, rapper 50 Cent amekuwa akijiweka na kujifafanua kama yeye ni kazi halisi yenye sura mpya kwa kizazi kipya. Sasa hii ni baadhi ya miradi mingi ambayo inamweka kwenye chati za juu kama mjasiriamali mwenye akili nyingi. Kazi yake ya muziki. Rapa wengi wanaoelewa asili ya tasnia ya rap huitumia kama njia ya kupata fursa za biashara mbalimbali. Kama ilivyo kwa 50 Cent, amejifanya kuwa hadithi hai ambayo haiwezi kusahaulika. Kazi zake zimeuza mamilioni ya dola duniani kote na mpaka leo hii bado zinaingiza pesa nzuri tu. Sanaa ya muziki imempa lebo ya G-Unit. Wengi tunaelewa faida mbalimbali za kuwa na lebo ya kusimamia wanamuziki. Vivyo hivyo kwa 50, anapata vibunda vya pesa nyingi kupitia lebo yake. Filamu na ubia na TV cables kama Max, Paramount, Showmax, Starz, Cinemax, MGM na kadhalika. Kama rapa wengine wengi ambao hubadilika na kuwa waigizaji, mfano halisi Will Smith, Ice-T na LL Cool J na wengine wengi sana, 50 Cent hakupoteza muda na akaamua kufanya vivyo hivyo akiwa kwenye kilele cha kazi yake ya kurap. Filamu yake ya kwanza ilikuwa ni Get Rich or Die Trying ambayo ilitolewa mwaka 2005, jina sawa na albamu yake ya kwanza iliyotoka mwaka 2003. Umahiri wake ulimpa fursa na jukumu lake kama mtayarishaji mkuu na mwigizaji katika safu ya tamthilia ya Power inayorushwa na Starz. Tamthilia ya Power imetengenezwa chini ya kampuni yake ya utengenezaji wa filamu ya G-Unit Films. 50 amesaini mkataba wa miaka 4 au zaidi kwa dola milioni 150 na Starz mwaka 2018 ili kupata wasaa wa kurusha onesho la mwendelezo wa Seasons za Power. Kwa miaka 6 sasa mfululizo toka mwaka 2018, 50 Cent amezidi kujionyesha kwamba hawezi kukubali kushindwa na anazidi kupanda ngazi kila kukicha, hasa ukija katika swala la maudhui ya kuandaa filamu na tamthilia. Kiukweli huyu jamaa hashikiki. Chapa na makampuni ya vinywaji vyenye vilevi. Anachojali 50 Cent ni kufuata mkondo wa pesa.
Kwa hivyo anaishi kulingana na filamu iliyolenga maisha yake binafsi, Get Rich or Die Trying. Kama watu wengine mashuhuri ambao wamefanya miradi ya biashara ya pombe kama vile mwanamuziki na mjasiriamali Sean Diddy Combs, mwigizaji Dwayne The Rock Johnson na wengine wengi, 50 Cent pia ametumbukiza akili zake za kibiashara katika biashara ya spirits. Yeye ndiye mmiliki wa pombe ya fahari ya Branson Cognac na Le Chemin du Roi. Husambaza bidhaa zake hizi kupitia chapa ya Sire Spirits iliyopewa jina la mwanawe mdogo wa kiume. Book Smart. Maisha ya 50 Cent ni hadithi tosha. Akaona kwa nini asitumie aliyoyapitia na kuyafanya fursa. 50 ameandika vitabu kadhaa vilivyofanikiwa, akianza na kitabu chake cha kumbukumbu From Pieces to Weight mwaka 2005. Katika wiki za kwanza tu kitabu kiliingiza faida ya dola milioni 1.9. Mafanikio makubwa kutoka kwa kitabu hicho yalimfanya aanzishe chapa yake ya uchapishaji kwa ushirikiano na MTV Pocketbooks mwaka 2007 iitwayo G-Unit Books. Miongoni mwa vitabu vingine alivyoandika ni pamoja na The Fifth Law, Hustle Harder, Hustle Smarter na vingine vingi, jumla ya vitabu 16 ambavyo vinazidi kumpa vitita vya hela kila kukicha. G-Unit Books imempa ushirikiano na wabia wakubwa wenye pesa ambao wamewekeza katika chapa yake. Chapa ya nguo ya G-Unit. Curtis Jackson 50 Cent amekuza chapa yake ya G-Unit Clothing Line na kuifanya moja ya biashara zake nyingi, na hivyo kuthibitisha kuwa yeye ni mjasiriamali mahiri zaidi. Ukweli ni kwamba wasanii wa sanaa ya muziki hawahitaji kutegemea tu malipo kutoka kwa nyimbo zao ili wawe na mafanikio. Rapa kama vile Jay-Z akiwa na Rocawear Clothing na Drake akiwa na OVO Clothing wamethibitisha hili kuwa kweli. Mapema katika kazi yake ya mnamo mwaka 2003, 50 Cent alishirikiana na Marc Ecko Enterprises ambapo G-Unit Clothing Line iliuzwa kupitia Ecko Unlimited. Kupitia mauzo ya G-Unit, Ecko alipata dola milioni 75 mwaka 2006 kulingana na Business Insider. Kwa mgao wa mrabaha wa asilimia 8, 50 Cent alipata dola milioni 6 kutoka kwa kila roba la nguo zenye nembo ya G-Unit kwa wakati huo, na mpaka sasa chapa yake inazidi kuuza nguo nyingi kote duniani kwa oda ya kimtandao popote ulipo. Nguvu na ubora wa akili ya kibiashara ya 50 Cent inatuachana nini? Kwa nini amekuwa akivutia na kuwekwa kama mfano wa kuigwa? Maisha yake, haso zake, ubabe wake, nguvu ya mitandao ya kijamii, kuanguka kwake na kusimama kwake na kujiweka kuwa bora zaidi kunatia moyo. 50 Cent anatuambia mambo makuu matano kutokana na maisha aliyopitia na haso alizofanya. 1. Adopting and evolving, yaani kuendana na mazingira na kubadilika. Anashiriki uzoefu wake wa kuhama kutoka taaluma ya muziki iliyofanikiwa hadi kuwa mjasiriamali anayestawi, akithibitisha kwamba kubadilika na utayari wa kukumbatia mabadiliko ni muhimu kwa mafanikio endelevu. 2. Learning from setbacks, kujifunza kutoka kwa vikwazo. Hadithi ya maisha ya 50 Cent ni ushahidi wa wazo hili. Baada ya kushinda changamoto nyingi, anashiriki jinsi alivyogeuza vikwazo kuwa fursa na kutumia uzoefu wake ili kuimarisha azimio lake. 3. Mindset shifts, mabadiliko ya akili. 50 Cent anasisitiza umuhimu wa kujiamini na jinsi mawazo yetu yanaweza kuunda ukweli wetu. 4. Building genuine relationships, kujenga mahusiano ya kweli. 50 Cent anashiriki mbinu yake ya mtandao mpaka, ambayo inategemea kujenga miunganisho ya kweli na kukuza uaminifu. Anasisitiza kwamba mafanikio mara nyingi ni juhudi za ushirikiano na kwamba kujenga mtandao imara kunaweza kusababisha fursa mpya na ushirikiano bora. Na 5, diversification of skills, yaani kupanua wigo wa ujuzi. 50 Cent anatuonyesha umuhimu wa kubadilisha ujuzi na maslahi yetu. Anaakisi safari yake kutoka kwa muziki hadi utengenezaji wa filamu, chapa na kwingineko. Somo hili linasisitiza thamani ya kupanua upeo wa mtu ambayo inaweza kusababisha ukuaji wa kibinafsi na anuwai ya fursa. Je, Haya yanaakisi kama anavyosema, haswa kuinuka kwa 50 Cent kwa umaarufu wake na athari chanya aliyonayo kwenye tasnia ya muziki wa hip hop, biashara na uwekezaji ni ushahidi wa talanta yake, bidii yake na ustahimilivu. Urithi wake utaendelea kuhamasisha na kuathiri vizazi vijavyo. Na hakika hili ni jeshi la mtu mmoja na hapoi. Tusubiri mengi kutoka kwake kadri siku zinavyozidi kwenda. Natumai umejifunza mengi kutoka kwa makala hii maalum kabisa, ikiakisi nguvu na uwezo wa hali ya juu wa Curtis Jackson aka 50 Cent katika safari yake ya mafanikio makubwa. Hadi wakati mwingine, endelea kufuatilia makala 360.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.